21 mwezi wa 4 tarehe 15 B. Kwa ndugu wengine haya mambo wanashindwa kuelewa. Ndugu, mbona mambo mengine siwezi kuyaelewa? Frère Branham anasema kwamba kuna vitu vingine vingi Mungu ataleta. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananiuliza hii quote, ndio nataka nisome kwanza, alafu ndo nitaendea ile ambayo nataka kusoma. 26D mpaka 27A. Frère Branham anatuambia kwamba Mungu anakuwaka na anaruhusu mhubiri ahubiri vitu ambavyo vitaumiza watu wengine ili watoke miongoni mwetu.
Ndio parole.
Mungu alifanyaka hivyo na mpaka leo anaendelea kuvifanya.
Itabaki vile.
Mwingine atasema sasa, ndugu, kila siku mahubiri mpaka waseme ya pesa. Sasa mpaka kwani iko mimi nimechoka na ile kanisa. Mpaka waende. Na acha tu awe ni Mungu tu. Tutaacha Mungu tu. Mungu avuvie watumishi wake tu waguse guse. Ile mbegu ambayo hatujatakiwa kukaa na yenyewe, Mungu ataruhusu itoke. Ni mpango wa Mungu. Wakati mmoja ndugu, tulikuwa tunaumia sana. Mbona hapa kanisa division hii, Mungu hii division. Tukaumia sana. Lakini baadaye nilipotulia nikaanza kuona Mungu ako nyuma ya kila kitu. Kuna mbegu zingine kama tungekuwa tuko pamoja hapa Fred, kanisa lingekuwa nzito. Nzito. Tunaenda hivi, wengine sema tutaenda yetu hivi sisi.
Kanisa mbili ndani ya moja.
Kanisa moja mbili ndani ya moja ndio tungekuwa tunakuwa.
Tatu nne.
Lakini angalia sasa hivi vile Mungu ametusaidia ndugu. Tuliona kwamba ni mbaya sana, lakini ilikuwa kwa faida yetu. Sasa hii halmashauri hatukuwa tunabishana Fred. Mule mlikuwa mnawaka moto mpaka watoto wa Mungu wanasikia venye tunasema mule ndani. Unadhani tungeendelea hivi twende tungefikia upendo tunahubiri hapa mwi hadi? Mungu anakuwa anaruhusu vitu vingine vitendeke. Wala ambao Mungu anaona hawatakusaidia mwi safari wakutoke ili ubaki na wale ambao watakufaa katika safari.
Ya.
Frère Branham anasema hapa, let me say, kama ni ya Kiswahili mmoja nisome. Oh.
Sasa sioni kwa Kiingereza.
Samahani, hii ni 22, the unveiling of God. 61 ndio nasema.
Hakuna 60, kuna 64.
Samahani, nilikuwa kwa jumbe ingine.
Ah, okay.
Nilikuwa kwa the and from that time. Sorry.
Kuna 6406 14 morning.
Yes. That's where I am. Sorry kwa kuwasumbua. Ilikuwa 6406 14 morning. Para 22. Paragrafu 22 kwa 26.
Sikia kuna Kiswahili.
Haiko kwa Kiswahili.
Ipo.
Ndugu mmoja nisomee kama iko kwa Kiswahili. 22 kwa 24.
Na kila wakati kama ninyi mnaozichukua kanda na kusikiliza, nami ninatumaini na kuamini ya kwamba
22 ni hiyo kweli.
Yeah.
Sasa somo langu, yes.
sasa somo langu asubuhi ya leo inatumaini ya kwamba Mungu atafunua jambo hili.
Ndio.
Na kila wakati kama ninyi mnaozichukua kanda na kuzisikiliza, nami natumaini na kuamini ya kwamba mmekuwa na ufahamu wa kiroho juu ya yale Mungu amekuwa akijaribu kuliambia kanisa bila ya kulisema moja kwa moja.
Ndio.
Naona ni jambo wakati mwingine inatubidi kusema mambo kwa njia fulani.
Nabii anasema hivi, kuna baadhi ya watu hapa ambao wamekuwa wa kiroho, wana uelewa wa kiroho. Wanaelewa mambo ambayo Mungu amenisaidia kuambia kanisa, lakini siyasemi wazi wazi. Kuna vitu Mungu anataka niambie kanisa, lakini hivi vitu sitakiwi kuvisema wazi.
Natakiwa kuvisema kwa mafumbo ili wale walio na uelewa wa kiroho waelewe. Mjumbe anasema wakati mwingine
Unaona, ni jambo wakati mwingine inatubidi kusema mambo kwa njia fulani kwamba iweze kupunguza,
ndio. Na Biblia inasema kwa wakati mwingine Mungu anaruhusu wahubiri waseme mambo kwa njia fulani ili ipunguze,
iweze kuwafanya
iwafanye wengine waende,
wengine kuondoka
wengine waondoke,
na wengine kutafakari.
na wengine wabaki wakitafakari. Wana wawili, ndugu, unaona hii mambo ulielewaje? Ulielewaje ndugu ile mambo? Wakati mwingine Mungu anaruhusu wahubiri waseme mambo, na ni Mungu ameruhusu aseme mambo ambayo watu waliona uelewa wa kiroho peke yake ndio watayaelewa Mungu alitaka kusema nini. Wengine itapunguza, wengine wataondoka, wengine watalitafakari. Ndio
Lakini hilo linafanywa makusudi,
Mungu anafanya hayo kwa makusudi.
lazima lifanywe hivyo.
Na Biblia inasema lazima hiyo inakuwa pale. Ndugu, usikie ile mahubiri ilihubiriwa leo. Ndio tulikuwa tunaanza, ndugu, hii mambo ndo nini? Lazima kuna wamoja watatafakari hivyo. Wengine watashuka moyo, wengine wataondoka. Na Biblia inasema Mungu anaruhusu haya mambo yafanyike hivyo, na lazima itakuwa hivyo.
Ndipo huenda ikawa kwamba wengine wangesema, unamaanisha Mungu angefanya jambo kama hilo makusudi?
Je, kweli ndugu Mungu anaweza kufanya vitu kama hivyo, kufanya mpaka wengine wavunjike moyo makusudi? Ndio.
Hakika alifanya,
Hakika Mungu anafanyaka hivyo.
angali anafanya.
Na Mungu mpaka leo angali anafanya hivyo vitu makusudi, ili wengine wavunjike, wengine wainuke, wengine wapanuke, na wengine waende makusudi. Mpaka saa hii Mungu anafanyaka hivyo vitu. Kwa sababu kweli ndugu, kama Sunset ni kanisa langu na mchungaji amehubiri kitu ambacho ni kigumu, nitaenda wapi? Na hapa ndio kwetu. Mtoto anaambia toka, enda kwenu, enda, toka, toka, anaendaka wapi? Lakini yule mwenye nafuga fuga si mtoto wako. Siku moja tumwambia kitu, yeye mbona huku niambie kama wewe basi naenda. Ako na sehemu ya kuenda ataenda. Lakini yule hapa ndio kwetu, ataenda wapi? Mungu anafanyaka hayo mambo kwa kusudi. Alifanyaka hivyo na angala na vifanya mpaka saa hii. Na sema na ataendelea kuvifanya. Ni hatari ndugu. Na vikifanyika vibaya sasa kwangu hii ni shida ndugu. Si tumepiga amina. Na Biblia inasema bado Mungu angala anavifanya mpaka sasa. He does yet. Bado anafanya hivyo. Ndio?
Yesu alisema siku moja, wakati alipokuwa na maelfu wamemzunguka, yeye alisema,
Yesu aliangalia mkanisa, akaangalia watu wanakienda huku maelfu maelfu maelfu. Yesu akasema jambo makusudi. Watu ni wengi. Na wengi hawatafuti ufalme wa mbinguni, wakija mkanisa wanasinzia. Nyimbo mahubiri kianza. Sema hawa watu hivi kweli tunaenda na wao mbinguni hapo. Hata tuseme kitu makusudi. Wayahudi wangali. Acha tupunguze Wayahudi wako kwanza. Mungu anafanyaka hivi. Watu tungali hivi kwa mwisho watu wako, lakini kashida kakiingia watu wote na watu hivi kama sijakuwa tena mtu mmoja mwenye amekubali mwenye anaweza kubaki kwa msimamo hata kama mambo hayajanga. Mungu anasema hata nishushe bomu kwanza. Analeta hiyo tumatumu. Ndio
yeye alisema, msipoula mwili wangu, mwili wa mwana wa Mungu ama mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
akasema hapa kuanzia leo msipokula nyama yangu na kukunywa damu yangu, hakuna hata mmoja kuna uzima wa milele. Bwana bariki hilo katika jina la Yesu. Mahubiri imeisha. Ilikuwa mahubiri ya strict tena ya muda mfupi.
Mahubiri ya leo ni kila mtu ataanza kula nyama na damu yangu, na kama mtafanya hivyo hamuna uzima wa milele. Na Yesu akafunga Biblia. Tunaacha mahubiri.
Tendo la dakika moja
Mahubiri ya dakika moja.
ikatimua watu.
Sawa, ndugu wangu anasema nini?
Unafikiri ni tamshi la namna gani daktari wa tiba ama nesi
Kama kofiri mwenye anajifunza ni daktari. Yesu anahubiri mahubiri kama haya kwa daktari. Daktari unaona anamuelewa namna gani? Daktari anajua nyama ni nini. Ulifikiri wale ambao walikuwa wamesomea udaktari wakati wa Yesu akihubiri hivi walimuelewa Yesu namna gani? Ndio?
ama mtu yeyote msomi angewazia juu ya tamshi kama hilo?
Ndio. Msomi angeelewa aje? Tuanze kula nyama yake na tukunywe damu yake. Ndio?
Kwa mtu aliyekuwa na huduma kama ile yeye aliyokuwa nayo,
Mtu kama mchungaji kama Yesu, watu wanamtumainia, aseme kitu kama hicho tuanze kula nyama yake. Ndio.
mbona angesema ati kula mwili? Huyu ni mtu mla watu,
Huyo ni mla watu. Ndio?
ati kunywa damu ya mwanadamu ni kizuu kifyonza damu.
Tukunywe damu ya mwanadamu. It's a vampire.
Kwa maneno mengine, yeye anataka si tu wala watu na vizuu vifyonza damu.
Yaani mnaelewa, ndio ile sasa watu wengine itafanya watu wengine waseme. Mnajua maana ile mahubiri ilihubiriwa. Yaani mnatuambia tuanze kukula damu ya watu. Hawa watu kuna neno lingine litashuka itafanya watu wawili wawili waseme, na pia anasema vitakuwa hivyo na vitaendelea kuwa vile.
Huyo damu
Lakini kwa mtoto wa Mungu ataenda sema, mbona hii kitu hatujaelewa hii ndugu ilikuwaje mhubiri? Wao hawa ndio vile wanafunzi wanaenda kwa Yesu, ulisema mpanzi na mbona tukuelewa mwalimu? Ilikuwa inasema nini?
inamaanisha nini?
Lakini nabii anasema kwamba wengine watasema wawili wawili, wengine wataenda na wengine watatafakari. Ilikuwa hivyo, itaendelea kuwa vile. Inategemea wewe ni ndugu, wewe ni rafiki, wewe ni mwanafunzi ama wewe ni nani. Ndio.
Na umati wote ukaondoka ukamwacha.
Umati wote ukaenda. Ndio.
Na kulikuwako na shirika la wahudumu pamoja naye wa 70
Umati wote ukaondoka. Na shirika la wahudumu 70 nao wakafanyaje?
ambao walikuwa wamechaguliwa. Ndipo akawageukia na akasema, mtawazia nini mtakapomwona mwana wa Adamu akipaa juu kwenda mahali alipotoka? Sasa yeye hakueleza hayo kamwe. Hakuelezea vipi?
Hakuelezea.
Paulo alifanya vivyo baadaye.
Ndio.
Yeye alisema tu, unaona? Na ndipo wakati hili yeye alisema, mtasemaje kwa hawa wahudumu mtakapomwona mwana wa Adamu akipaa kwenda mahali alipotoka?
Yaani Yesu alikuwa na maelfu ya watu baada ya kuona ule muujiza wa samaki na nini, watu wamekuja ba mingi, twende kwa Yesu. Yaani hata kama una chakula kwako, chakula iko kwa Yesu.
Chakula tosha. Hatutalima tena.
Jana ndugu tulikula watu mpaka tuishinde, nilileta vikapu mbili, watoto wangu walikula wakashiba. Maelfu ya watu akashusha.
Hatutalima
Leo hakuna kukula mikate na samaki, mkule nyama yangu na damu yangu mkunywe.
na damu mkunywe.
La sivyo hakuna uzima wa milele.
Hakuna uzima wa milele.
Watu wakaenda wakabaki 70.
Tena wahudumu.
Akageuka akasema wahudumu tena. Watu wote walienda wakulibaki wahudumu 70 watumishi.
Watu waliojua
Akageuka akasema, mkiona mwana wa Adamu anapaa kwenda mbinguni mtasemaje?
kiwango kingine hicho.
Akaishia mahubiri hapo sasa.
Kiwango kingine hicho inapanda.
Wahubiri nao na muone 70 68 makumi ngapi? 50 na
Walikuwa 82.
walikuwa 82, 70 ikaondoka, walikuwa 82. Yaani aliposhusha ile ya nyama na watu maelfu wakaenda, kukabaki 82. Akaona 82 bado wangali wengi. Hivi nikienda hivi nipande hivi mbinguni hivi na macho mnaona hivi, mnaona itakuwezekanaje?
Ninyi mtasemaje?
Hivi tu mtu aende hivi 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 hivi.
We mwana wa seremala kweli?
Mmoja alichukua jiwe akatupa jiwe, akatupa juu hivi. Jiwe tena linashuka chini.
Akasema hapana.
Sasa yeye ndo atapanda hivi tu hivi bila kushuka. Mzee unaonaje mambo ni vurugu? Hivi tu mtu aende hivi.
Mwana wa seremala wote wakaenda kiwango kingine.
70. Kukabaki 12. Akageuka akasema, Petro na nyinyi mnangojea nini?
Kwa nini hamuendi?
Kwa nini hamjaenda na nyinyi? Na Biblia inasema hayo mambo yalikuwepo na yataendelea mpaka leo.
Amen.
Mnangojea nini? Na huu ndio upendo wa Mungu fe.
Amen. Amina tu namna hiyo.
Mnangojea nini na nyinyi? Ndugu, soma hapo 27.
Hapana shaka hao watu walisema, sasa hebu tu kidogo, lo, tunakula pamoja na yeye, tunavua samaki pamoja na yeye, tunalala pamoja naye, tunajua mahali alipozaliwa,
Tunajua wapi alizaliwa.
Kwa seremala.
tuliona kitanda kidogo alichopembezewa. Basi mtu huyu, hili neno ni gumu.
Huyu mtoto mwenye amezaliwa hapa hapa tunaona vile anakomaa hivi anaweza kutuambia hapa kweli hivyo.
Ako na siri mingi.
Hii ni ngumu hii.
Haeleweki.
Watu wakaenda. Hata kanani kale ile gari ya watoto nakuwa nasukumiwa hemu ile. Ingali pala haijazeeka yenye walikuwa banampima hemu kutembea nayo. Sasa hii eti atapanda hivi tu mwewe hivi na
Na hatujaona mtu akipanda huko.
17 wakaenda.
Wako na Elia wako.
Ndio?
Na Biblia ilisema hawakutembea pamoja naye tena, walimwacha.
Ndio walimwacha.
Ndipo akabakia na 12. Alikuwa amewachagua 12, na mmoja wao alikuwa ni Shetani.
Ndio.
Yeye akasema, kwa hiyo akawageukia.
Ndio.
Na hakuna mtu angaliweza kuelezea yale aliyokuwa ndiyo kwanza aseme.
Ndio.
Wataulaje mwili wake na kuinywa damu yake? Na yeye alishuka je, wakati alizaliwa papa hapa duniani? Naona wasingeweza kuelewa jambo hilo. Kisha akawageukia mitume na akasema, ninyi pia mnataka kwenda? Na hapo ndipo Mtume Petro alipotoa ile tamshi kuu, Bwana, twende kwa nani? Unaona?
Twende kwa nani? Tamshi kuu ndani ya mbegu teule ndani ya Petro. Friend, mteule si kila kitu naelewaka muneno. Ukianza kufika mahali tu kila neno unalielewa umeanguka. Hatukuji kuelewa neno. Tunakuja kuamini neno. Tuduku, mbona sikuelewa ile kama ungali unaelewa, ungali mtu wa akili miongoni mwetu. Tunakuja kuamini. Nini nasema amen papa. Amen papa, ndio kiwango yetu. Hatukuji kuelewa neno. Sawa, huwezi kulielewa. Neno ni Mungu. Akili yako ni kidogo sana kumuelewa Mungu.
Kwanza hakuna
Hauwezi.
akili ya kuelewa mambo.
Wewe ni kuamini. Na anasema kwamba Petro akasema ile, anasema kwamba alisema ile tamshi ya kuridhisha kuu. Bwana, twende kwa nani?
Kwa kuwa tumeridhika,
Tunaridhika hapa.
tunajua hakika ya kwamba wewe na wewe pekee una neno la uzima la wakati huu.
Tunajua wewe na wewe peke yake uko na neno la uzima kwa wakati huu. Hakuna mahali pengine tutaenda. Hata kama umetukwaza, hata kama tumeelewa vibaya, tutakaa hapa. Ndio maana Yesu anamwambia toka nyuma yangu shetani. Sema niko shetani. Lakini hata kama nimeambiwa shetani, niende wapi tena? Na neno la uzima kwa hiyo wakati ni hapa peke yake. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi tena? Mungu atusaidie. Ndio.
Unaona, wasingeweza kuelezea jambo hilo.
Wasingeweza kulitafsiri.
Huwezi kuelezea imani, ni jambo fulani unaloamini, nalo ni imara sana, hata hakuna kitu kingine kingalipachukua mahali pake.
Yes. Ndio. Amen.
Kwa hiyo walijua kwamba neno lilikuwa limeandikwa kwa ajili ya wakati ule waliokuwa wakiishi, ule wakati wa Masihi, ya kwamba aliafiki mahali hapo kikamilifu.
Ndio. Ndio.
Nao wangefanya nini kurudi katika hayo makanisa baridi ya kawaida waliokuwa wametoka kwake? Akasema, tungeenda wapi? Unaona, tumeshawishika kabisa ya kwamba wao una neno la uzima.
Ndio.
Unaona, na wao wasingeweza kuelezea jambo hilo, bali waliliamini. Naona,
Waliamini tu vile Yesu alisema tutakula damu yake, hata hatujajua vile tutaikula, atatufundisha vile tutaikula baadaye. Tutakaa tu hapa. Na Yesu
na Yesu alisema jambo hilo apate kupunguza kundi lake. Naona, mpaka alipoweza kukusanya kundi hilo pamoja Na
Mungu, unajua ndugu, kuna wakati watu wanaweza kukaa kundi ambayo haiwezi kuungana mpaka Mungu anahakikisha anapunguza ili abaki na watu ambao hawa wanaweza kushikana pamoja.
ndio
Sasa hawa wanaweza kuelewana mpaka wakae kwa umoja kwa pamoja. Ndio.
mpaka alipoweza kukusanya kundi hilo pamoja. Na kutoka katika watu hao wote wao ni 11 tu wa hao waliofahamu kikamilifu kwamba yeye alikuwa ni nani.
Yes.
Walijua kwamba yeye alikuwa ni Mungu na Mungu peke yake.
Ndio. Hao watu miongoni mwao 11 peke yake ndio walijua Mungu Yesu alikuwa nani. Walijua huyu ni Mungu tuko naye huyu. Hata akiniita shetani,
Yeye ni Mungu.
yeye ni Mungu tu. Na Petro na buzee yake yote alijua huyu mtu ni Mungu huyu. Ndio maana alipoona aliingia mbio mumuto, alikuwa mzee alikuwa na kananika kasuruali kale ile ya vinoko ile. Alikuwa na mafere pale, ndugu vuruta huko, kusikia ni Yesu, mbio mumaji. Alijua bale watu walijua Yesu ni nani. Walijua hivi tunaishi na Mungu wa mbinguni hivi. So walikuwa wateule. Walijua yeye alikuwa ni nani. Ndio maana angemwambia shetani Petro asingekasirika.
Ameshamuona.
Bali jua huyu ni Mungu huyu.
Ameona shetani.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wao Mungu atusaidie sana. Lakini mmoja ndugu yetu Yuda hakumjua Yesu kama ni Mungu. Alikuwa anajua tu tuko na mchungaji wa nguvu, lakini hakujua kama ni Mungu.
Mtu wa maajabu.
Kama angejua ni Mungu, asingeenda kuomba zile pesa za kumuuza Yesu. Sawa, angejua maandiko. Angejua mwana wa Adamu hana budi kuuzwa kwa watoza ushuru, asingeenda. Bwana tusaidie sana. Tuangalie kidogo hapa katika 33 ambako nilitaka tuanze kuangalia kidogo hapa sasa. 33 ya hiyo hiyo tu jumbe.
33. Mungu daima amenini katika kila kizazi amejificha nyuma ya pazia
Mungu mkila kizazi alijificha nyuma ya pazia. Mnajua pazia nyote vizuri. Pazia ni hii tuko nayo hapa. Si tunajua pazia, tuseme hii ndio pazia. Mungu mu vizazi vyote alikuwa anakaa huko nyuma ya pazia. Ndio anakuja unasikia sauti inatoka, nyinyi muache kufanya hivi. Sasa mnasikia sauti inasema, lakini sauti ni kama hichi ndio kinasema. Tunasikia hiki kinasema, lakini Mungu haonekani. Mungu ndio vile alikuwa akifanya miaka yote. Ukitarajia Mungu mbinguni, hayuko mbinguni, ako nyuma ya pazia huko. Mnasikia sauti ya pazia, lakini Mungu hako huko nyuma. Ndio kazi Mungu amefanya vizazi vyote. Tuendelee kumsikiliza Mungu. Ndiyo.
nyakati zote, bali yeye amekuwa ni Mungu wakati wote.
Ndiyo.
Unaona? Lakini yeye amejificha mwenyewe kutoka kwa ulimwengu.
Hiyo nani yako hatusikii. But he kept himself hide from the world. Yeye mwenyewe amekuwa akijificha dunia isimuone. Lakini bado ni yeye Mungu. Ndio?
Lakini yeye amejificha mwenyewe kutoka kwa ulimwengu na hujifunua mwenyewe kwa wateule wake,
Ndio. Mungu amejificha kwa ulimwengu, anajifunua tu kwa wateule. Ndio.
kama wale mitume kwenye siku hiyo.
Ndio.
Sasa huyo alikuwa ni Mungu akinena ndani ya Kristo.
Ile siku ya Pentecost alikuwa ni Mungu anasema ndani ya Kristo kupitia Petro. Lakini alikuwa amejificha nyuma ya mvuvi asiye na elimu.
Ndiyo.
Ndio. Shuka.
Sasa mwanadamu daima imekuwa ni tabia ya mwanadamu, yeye alitafuta kumwona kimwili huyo Mungu.
Mwanadamu alitaka muone Mungu hivi waziwazi. Tabia yake ni hiyo. Ndio maana tunaenda kwa maombi, ndugu, niliona leo, niliona maono, leo Mungu alinena na mimi leo. Hiyo ni tabia mwanadamu ako nayo. Na Mungu ako na yeye, ananena na yeye, ndugu, hamjali. Hamjali Mungu. Anataka muone hivi Mungu physically, ndio vile Kiingereza inasema. Mwanadamu ametaka hiyo miaka yote.
Ngozi kwa ngozi.
Ngozi kwa ngozi. Ndio?
Daima amekuwa anataka kumwona. Mwanadamu ametengeneza viumbe ambavyo vinafanana na yeye.
Ndio.
Wao wanawazia juu ya Wahindi waliabudu jua, na tunaona katika Afrika aina mbalimbali za wanyama Na kadhalika. Na huko juu zile nguzo za mizimu huko Alaska na maumbo mbalimbali ambao wanawazia Mungu huyu yuko ndani yake.
Ndio.
Kama vile Paulo alivyosema kule Athene wakati ule kwenye mlima wa Areopago na kuambia kwamba walikuwa washirikina kuhusu Mungu huyu asiyejulikana, ya kwamba walijua alikuwako, bali hata hivyo hawakumjua yeye.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo tunaona hata huko nyuma zama za Ayubu, Ayubu alijua kwamba kulikuwako na Mungu. Alijua jambo hilo, wala hakuna mwanadamu mwenye akili timamu ila wale wanaojua hapana budi kuwako na kitu fulani mahali fulani.
Ndio. Amen.
Na sasa Ayubu alitaka kumzungumza naye.
Huyu Mungu anataka niongee na yeye. Ndio.
Nami nawatakeni muone umbo ambalo Mungu alichagua kumzungumzia Ayubu kwalo.
Ndio.
Mungu alikuwa ana utaji wakati alipoongea na Ayubu.
Ndio.
Alikuwa amefunikwa utaji katika upepo wa kisulisuli.
Mungu alijifichaka nyuma ya upepo wa kisulisuli. Lakini Mungu aliongeaka na Ayubu, lakini hakuonaka sura yake, alionaka upepo wa kisulisuli. Ndio.
Alishuka katika upepo wa kisulisuli.
Ndio.
Naamini ya kwamba Mungu ambaye bado huja katika upepo wa kisulisuli anaweza kuja mahali ambapo mnaona.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanaoketi hapa, watu kadhaa waliokuwa pamoja nasi hivi majuzi wakati yeye alipokuja katika upepo wa kisulisuli.
Ndio.
Alituambia siku moja kabla, ndugu Banks Wood na hao wengine, wakati yeye
Luka 52. 52. Nataka mpate kidogo. Ndugu, tunaongea kuhusu upendo. Sasa imekuwa Mungu anajificha, iko namna gani? Kuna kitu nataka tuangalie pale. Ndio.
Mungu alijibadilisha mwenyewe, hubadilisha umbo lake. Kama ukiangalia hapa katika Wafilipi, yeye alisema hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alichukua mfano wa mwanadamu.
Ndio. Ndio. Yaani na tuambia Mungu, asili ya Mungu, Mungu huyu tunayemwabudu sisi anakuwa na tabia ya kujibadilisha badilisha. Yaani ile mawazo ya kujua Mungu ako mbinguni na kiti kikubwa kinawakawaka moto ni ya madhehebu.
Ndio.
Lakini sisi tunaamini Mungu anakuwa na tabia ya kujibadilisha badilisha, anageuka geukaka.
Ndio.
Ndio Mungu tunayeabudu sisi. Ndio maana hajulikani. Ndio maana kumjua ni siri kubwa, Paulo alisema. Sasa Mungu anakuwa anajibadilisha badilisha. Na Biblia inasema Wafilipi inasema kwamba Mungu aliona kule kuwa Mungu sio kitu ya kushikamana naye, akachukua mfano. Ni mtu wa kuchukua chukua mifano. Kwa Ibrahimu alikuja kwa mfano wa Melkisedeki. Amen. Ndio kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa mzee Manoa alikuja, kwa mke wake alikuja kwa mfano wa malaika wa Bwana.
Ndio.
Kwa ndugu yetu Yakobo alikuja kwa mfano wa malaika wa Bwana.
Ndio.
Na alikuwa ni yule Mungu mmoja. Anachukuaga mifano. Ndio.
Sasa neno la Kiyunani hapo la hiyo umbo nimekuwa nikilitafuta siku nzima jana.
Ndio.
Nikijaribu kuwazia kwamba lilikuwa ni nini. Ninapata linaambatana na neno hili la emorphe. Linaendelezwa N O N M O R P E. Nikiangalia katika Kiyunani kutaka kujua emorphe ilikuwa ni nini, huenda nikatamka hilo visivyo.
Ndio.
Bali sababu ya mimi kuliendeleza, wakati kama kanda ikitolewa, watu watanini, wasomi watanini, watajua kile ninachomaanisha kwalo.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeye wakati ile emorphe hilo linamaanisha kwamba yeye alijibadilisha.
Mungu alijibadilisha. Neno la Kiyunani linasema imorphi, yaani ni Mungu anayejibadilisha. Mungu anakuwa anaweza kujibadilisha sahi. Ndio vile unaona eti jini imegeuka kuwa pusi, tena imegeuka kuwa nani nani. Ile shetani anaigaga vitu vya Mungu. Ndio vile Mungu anafanyaka.
Ndio. Amen.
Mungu naye anakuwa anajibadilisha.
Ya. Ni Mungu.
Ndio maana wengine waliambia kwamba unaweza kupokea malaika bila kujua.
Ndio.
Mungu anaweza kuja hata mzee mdogo mwenye yako na jana makamasi huko. Mungu anaweza kufanya. Sababu Mungu kazi yake, Mungu wetu anakuwa anajibadilisha.
Ndio.
Anakuaga in morph, anaweza kujigeuza. Ndio Mungu wetu sisi. Sema mimi sijali Baba yetu wa mbinguni. Mungu utamkosa Mungu. Mungu wetu anakuwa anajibadilisha. Ndio maana najua nihubiri heshima.